Wa Pwani wamejitokeza kufufua muungano wa wazee na jamii ya Pwani kuungana kwa malengo ya kutetea rasilimali za wapwani. Wakiongozwa na wabunge wa zamani wa Taita Thomas Mwadeghu na Kalist Mwatela pamoja na mwenyekiti wa zamani wa chama cha kutetea walimu KNUT Mudzo Mudzili wa kaunti ya Kwale, wamefanya kikao Voi ili kuanza mchakato wa kuzileta jamii za Mijikenda na Taita pamoja ili kuwa Mijikumi. Wazee hao sasa wanatoa wito kwa wapwani kuunga mkono mchakato huo. Julius Bariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Kama njia mojawapo kuwaleta pamoja wale wenyeji wa pwani, hasa wale Mijikenda pamoja na Taita, ili kuwa Mijikumi. Viongozi hawa ambao ni wazee wamesema sasa wataanza misururu ya mikutano ili kutana na wakazi kuwaelimisha.
Tumekutana hapa kama wazee wa mkoa wa Pwani tukijadiliana mambo kadha wa kadha, lakini la muhimu likuwa umoja wetu kati ya watu wa Pwani. Na hapa tuko na wazee kutoka sehemu ya Pwani ya chini na wazee kutoka Taita. Sote tumeita watu wa miji 10, si Mijikenda tena, miji 10. Tumejadiliana kwa kirefu kuhusu umoja wetu, hasa umoja ambao utaweza kutusaidia tuangalie rasilimali zetu ambazo ziko mkoa wa Pwani.
Kuko na dukuduku kubwa hasa kuhusu kitega uchumi chetu kikubwa ambacho ni bandari yetu ya Pwani. Manake mambo yanayoendelea hatujayapata kikamilifu, lakini tunaambiwa bandari hiyo inakuwa privatized. Unajua privatized ni kufanya nini? Kubinafsishwa. Na hayo yametendeka, kama kutendeka yametendeka bila kuhusisha maoni ya watu wa Pwani ambayo bandari hiyo ni mali yao.
Tumekosa umoja, na kama mnavyojua umoja ni nguvu, upweke ni udhaifu, na tunachotafuta ni umoja. We want unity because unity is strength. We have been divided and we are trying to heal, we are trying to cure that type of division. We want to exist as one team, one team from Voi to Vanga, one team from Vanga to Lamu, one team, one people. That will be our strength. And we want those people who have been benefiting from our disunity to know that our disunity is now slowly coming to an end.
Nam ni kauli za wazee hao wakizungumza baada ya kikao chao cha kwanza, wakisema vikao zaidi vitaendelea kuandaliwa katika mkoa mzima wa Pwani. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Tusalie katika eneo hilo la